Hii hapa ni comment ambayo nilipata moja kwa moja kupitia ukurasa wa Zuchu. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza of course kama sikosei. Sasa hii comment ilikuwa ni ya shabiki, anamwambia Zuchu, hivi kwa nini hautaki kutuelewa mashabiki zako kwamba hizi nywele hazikupendezi kabisa na unapendeza na unakuwa mrembo zaidi pale ambapo hauna makeup yoyote wala hujaweka nywele za ajabu, unakuwa mzuri zaidi. Hiyo ni comment ambayo shabiki alikuwa anamshauri Zuchu kwamba Zuchu, tafadhali sana, next time ukipost picha yoyote kupitia Instagram, jitahidi sana hiyo picha isiweze kutukwaza sisi mashabiki ambao tunakupenda na tunasikiliza vizuri kabisa muziki wako. Najua Zuchu amekuwa akibadilisha style za nywele hivi karibuni na kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akipost kupitia Instagram. Sasa hizi picha mashabiki wengi ni kama hawazipendi, na moja kwa moja kupitia Instagram tunaona comment wanasema Zuchu, itabidi uache hii style haikupendezi kabisa. Sasa kupitia Instagram Zuchu pia anakutana na hizi comments na anaziona, na ndio maana hadi sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kuona kwamba Zuchu amepost kupitia Instagram. Ni mara chache sana utaingia Instagram na utakutana na post yoyote mpya kutoka kwa Zuchu, kwa sababu sasa hivi ni kama ameacha kabisa Instagram, kwa sababu anajua kabisa kwamba akiposti tu Instagram basi kuna maneno mengine mapya kabisa ambayo yataweza kuibuka. So this time Zuchu amechukua maamuzi magumu. Kwanza kabisa anaposti Snapchat, lakini pia kuna maamuzi mengine mapya. Ameamua kunyoa kabisa nywele zile ambazo watu wengi walisema kwamba upendezi. Kila style ambayo Zuchu alikuwa anajitahidi kusuka, watu wengi walikuwa wanamwambia kwamba upendeze, upendezi. So this time Zuchu amekuja na muonekano mpya kabisa, na huu ndio muonekano ambao Zuchu anaonekana nao sasa hivi. Na hii video ameitupia moja kwa moja kupitia Instagram, no Snapchat, na hapa chini aliandika kwamba nilichoshwa. Yani alichoshwa na maneno, alichoshwa na nywele zake, alichoshwa na kila kitu. Na of course ukiingia Instagram zamani, kila mmoja alikuwa lazima aweze kuongelea swala zima la Zuchu na nywele zake, lakini this time Zuchu ameamua kunyoa kabisa hizi nywele na amekuwa na muonekano tofauti kabisa na ule muonekano ambao tuliuzoea siku za nyuma kidogo hapo, kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana hadi mwezi huu hapa wa tatu hivi. Na this time Zuchu ameamua kunyoa. Na of course kuna comment mbalimbali ambazo nimeziona kwenye page mbalimbali za udaku za Instagram. Watu wengi wanasema sasa huyu ndiye Zuchu ambaye tulikuwa tunamhitaji, huyu ndiye Zuchu ambaye tulikuwa tunamtaka, kwa sababu Zuchu wa namna hii amependeza sana na anavutia, anaonekana msafi, mtanashati na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuniandikia comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.